اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Amestawi katika arshi yake, hana mshirika. Muhammad mtoto Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake, mbora wa viumbe. Amani na salama zimemfikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alizi na sahabazi na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Waislamu watukufu, wiki iliyopita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituneemesha na kuweza kukumbushana maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye mlango majaa fi fadli muhafadhati ala alfajri wal asri. Waislamu, tulisoma huyu mlango ambao unaonesha ubora wa kudiriki swala ya alfajiri na swala ya alasiri. Tulisoma na tukaonesha kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuelimisha ya kuwa ambaye hatoacha hizo swala ataingia peponi. Tukawa tumeusoma tukionyesha kuwa ni bardaini ambaye ni swala ya alfajiri na swala ya alasiri. Kwa nini? Kwa sababu malaika yatakabuna fihim almalaika, malaika huwaka wanabadilishana katika hizo swala mbili. Malaika wa usiku wanakwenda, wakifika alfajiri wanaondoka, na mchana wakifika alasiri wanaondoka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia waje malaika watukute tunaondoka, na wanaondoka watukute tunaswali, na waondoke tunaswali. Hivyo ndivyo amezungumza mtunzi wa kitabu ambacho ni Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid. Waislamu, leo tunasoma mlango mpya ambao majaa fi salati duha. Mlango huyo unakuja kuonesha ubora wa swala ya duha. Neno duha Waislamu linakuja kwa maana ya adhuhur, kitu ambacho kimedhihirika kinaitwa duha. Miji ukitaka kuingia katika miji wakati unauanza mji, mathalan Bujumbura, kabla hujafika Bujumbura lazima upite Bujumbura Rurale. Hii Bujumbura Rurale ambayo mnaisikia inaitwa Dawahi Bujumbura. Dawahi Bujumbura, jamu dahiya, yani kabla ya kufika kuona mji wa Bujumbura lazima uanze kuona ule mkoa ule. Ukitoka Rumonge utaona kule nyuma kule, sijui panaitwaje. Ukitoka Kongo utaanza kuona Katumba. Ukitoka Rugombo utaanza kuona Maramvya, na ukitoka kule Bubanza utaanza kuona pale Kirekura na Rubirizi, na ukitokea Gitega utaanza kuona kwa Mswahili na kwengine. Hizi zinaitwa dawahi Bujumbura, yani kinachodhihirika kabla ya wewe kuona Bujumbura. Waislamu, majaa fi fadli salati duha, mtunzi wa kitabu alifuta ili neno fi fadli kwa sababu limeshajulikana katika milango iliyotangulia. Swala ya duha ni katika swala ambazo wadhaba fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alidumu nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Rawa Abu Darda radhiyallahu anhu, Abu Darda Mwenyezi Mungu amridhie alipokea. Abu Darda ni katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama utazahidi, waliokuwa na zuhudi na nyongo ya dunia, ambao dunia haiwapeleki.
Dunia si tatizo, lakini tatizo ni walimwengu. Utakapokula haramu, we si kwamba umeipa nyongo dunia, lakini utakapojiepusha na haramu, basi ufahamu ya kuwa umeipa nyongo dunia. Qala, alisema Abu Darda, auswani habibi sallallahu alayhi wasallam bi thalathin, mpenzi wangu. Na neno mpenzi linakuja mutlaka, linakuja kuingia nafasi yoyote ile, sio tu ule ule ambaye mnamjua ni mpenzi ndio kamwambia ni mpenzi. Hapana. Mama ni mpenzi wako, baba ni mpenzi wako, rafiki ni mpenzi wako, na mtu wako wa karibu ni mpenzi wako. Lakini mapenzi yana nafasi yake, laha majalatun fasiha wa mayadinun kathira, yana kila nafasi. Yakiwa kwa mwanamke anakuwa ni mapenzi, na yakiwa kwa mama inaitwa je? Na yakiwa kwa baba inaitwa Na rafiki yako pia ni mapenzi.
Mapenzi.
Lakini usithubutu kuchukua mapenzi ya huku ukayapeleka huku, yatakwenda kugonga, kwa sababu ya mke wako ni tofauti na mapenzi ya mama yako, lakini yote yanaitwa mapenzi.
Mapenzi.
Waislamu, ukimpenda mtu lazima umtii. Innal habiba liman yuhibbu muti'u, mpenzi kwa yule ambaye mpendaye huwa anamtii. Na ndio maana tunasema alimuita habibi, mpenzi wangu, anamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpenzi wangu. Ndugu zangu Waislamu, ni neno liko mutlaka, linaweza likatumika kwenye nyanja nyingi na nafasi nyingi. Tuko sawa hapo? Likienda kwa mke linakuwa ni mapenzi, na ndiyo mapenzi mazuri. Al-ishra, mapenzi ya mke na mume ndiyo ambayo ni mazuri. Ama yale ambayo mnakaa na mkidanganyana kabla ya ndoa, hayo si mapenzi, huyo ni uhuni. Nimekufa, nimeoza, una mwanzo una mwisho. Hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu umempa. Lakini mapenzi ni yale ambayo yanakupelekea wewe kudumu na mtu wala huwezi kukaa mbali naye. Haya ndiyo mapenzi. Auswani habibi, amenihusia mpenzi wangu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Darda ni sahaba wake. Auswani habibi bi thalathin, amenihusia mpenzi wangu mambo matatu. La adahunna maishtu, sintoyaachaga madama niko hai, madama naishi sintoyaacha. Anasema madama niko hai, amenihusia mpenzi wangu nisiache, alla adahunna. Akaendelea akasema bisiyami thalathati ayamin min kulli shahr, amenihusia niwe nikifunga siku tatu za kila mwezi. Kwa kila mwezi unafunga siku tatu ambazo ni ayyamul bid, siku nyeupe ambazo ni siku ya 13, 14, 15. Hizo ndizo siku ambazo alimuhusia Abu Darda. Mtume anamuhusia Abu Darda. Kisha akamwambia jambo la pili alinihusia wa salatu duha, salatu al-awabin, swala ya duha. Amenihusia nisiache hiyo swala ya duha. Na duha ni mwanzo wa mchana unapoanza kutanda, unapoanza kuonekana, inaitwa duha. Wa min huna, na hapa wanachuoni wakaja wakasema, je, swala ya duha na ishraq kuna tofauti wala la? Wamoja wakaona kuwa hakuna tofauti, na kauli yenye nguvu kuna tofauti ya swala ya ishraq na duha. Wa salati duha, swala ya duha ambao ni wakati Mwenyezi Mungu aliuapia, wa duha wal-laili idha saja. Wa duha, nimeapia, ay uksim biduha, na pia kwa mwanzo wa mchana. Uksimu mwanzo wa mchana, awali nahar, mwanzo wa mchana. Walillahi ayuksima bima yasha, na Mungu ana haki ya kuapia kwa kile ambacho anakitaka. Lakini wewe una haki ya kuapia kwa kile ambacho unakitaka Isipokuwa kumwapia Mwenyezi Mungu. Sasa vile viapo ambavyo mnavitumia ni mkose mama yangu na baba yangu, sijui na kwa lugha ya taifa ni mkose mtoto wa dada yangu, na viapo vya matusi matusi mnatumia vyote hivyo havina, lakini huna masala. Lakini hapa kuna masala, mtasikia watu wanazungumza haijuzu kuwapa hapa. Walitoa wapi? Inajuzu kuwapa kama unamwapia Allah subhanahu wa ta'ala, wa anta sadiqun fi aymanika, ilhali wewe ni mkweli katika viapo vyako. Hapa kwetu tumekwenda tukarithisha, mimi sijui walivitoaga wapi. Wanatumiaga aya ambayo iliteremka kwa Al-Walid ibn Mughira, huyu ni kafiri, kafiri ndio anaitumia, wala tuti kulla halafin mahin, usimtie ba. Endelea sasa, ili neno mahin maana yake nini? Hawawezi wakalitaja, wanaishia tu hapa hapa halafu. Na hili ni tatizo la mtaji kuwa mdogo. Inajuzu kuapa, na maswahaba waliapa na mtume mwenyewe akaapa, lakini wote walikuwa wakiapia, walikuwa wakiapia nini? Walikuwa wakimwapia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume amesema la tuhlifu biabaikum wala ummahatikum wala andadikum, msiapie baba zenu mama zenu masanamu. Akasema hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anakataza. Lakini mkitaka kuwapa muwapie Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini utasikia eti mtu haijuzu kuwapa. Mimi sijui nilitoka wapi wallahi. Mtu anakataza kitu ambacho sheria ilikiweka wazi, iliweka tu sharti, mkiapa muwapie Allah, na pia muwape, na pia muwape wa antum sadiqun. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu aliwapia huyu wakati wa duha na uwapia wakati wa mwanzo wa mchana, walaili idha saja, na usiku unapotanda, waqila idha adbar, au wakati usiku unaondoka. Zote tafsiri hazina tatizo hapo. Ma wadaka rabbuka wama qala, ay ma tarakaka rabbuka wama abghadak. Mwenyezi Mungu hajakutupilia wala hatakuchukiza. Anamwambia Mtume Muhammad, na hii sura inasemekana ni sura ya tatu kuteremka, na baadhi mufassirina wakaona ilikuwa ni ya nne. Wasahihu wallahu a'lam ni sura ya tatu kuteremka. Wametofautiana wanachuoni kuhusu kuteremka hii sura. Waliona kuwa ni sura ya tatu, wengine wakaona ni sura ya pili. Sura ya kwanza mnaijua, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq. Sura ya pili ha? Ya ayuha al-mudaththir. Lakini baadhi al-mufassirin wanasema hii ndiyo ya pili wa duha, kwa sababu hapakuteremka kitu chochote, alikuwa anaogopa mtume, anauoga. Kwa hiyo pakapita nyakati wahi umekatika. Mwenyezi Mungu akataka awe na shauku ya kumuona tena Jibril au kupata yale maneno aliyoambiwa, akawa yuko atakuja au haji. Mwenyezi Mungu alikata pale, alikata wahi, wanaita fatratu inqitai wahi, alisitisha wahi pale. Alivyositisha mtume akawa na shauku ya kurudi, ya kutaka kuisikia tena Qur'an. Kwa hiyo sura ya pili ndiyo ikateremka inamwambia mtume ma waddaaka rabbuka wama qala. Tena wakati alisema kuwa Jibrili, sura imemteremkia, makafiri wa Maka tahakamu bihi wastahzau, wakaanza kumkebea, alikuwa anasema huyu jamaa sijui ni hivi na nini, akatamani sasa uendelee. Ndio ikateremka duha, kisha baadaye ndio ikateremka ya almudaththir qum faandhir wa rabbuka fakabbir. Khilafun baina almufassirin. Wa salatu duha, swala ya duha ni swala ya mwanzo wa mchana. Wa bi an la anama hatta utira, na nisilali mpaka nisali witri, mpaka nisali witri. Wahidatan kanat au thalathin, moja au tatu au tano au saba au, lakini vizuri watu wasali tatu.
Na zina aina hizo witri. Witri unaweza ukazisali zote kwa pamoja bitahiyatin wahida, kwa tahiyatu moja, na unaweza ukazisali mbili kisha moja, na kwa kunuti tofauti au bila hata kunuti. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, maneno matatu anahusiwa, na neno usia mara nyingi mtu anautoa anataka ufanyie kazi baada ya yeye kuwa ametoweka dunia. Huo unakumbuka maneno yake na uyafanyie kazi. Lakini nasiha ni maneno ambayo unaambiwa uyafanyie kazi nyote, aliyokuambia na aliyoambiwa, wote wakiwa wako hai, wakiwa wako hai. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, infarada bihi Muslimu, Imam Muslimu mwenyewe alipokea hii hadithi ambayo Mtume alimuhusia Abu Darda mambo matatu. Moja ni kusaumu kwa kila mwezi siku tatu. Ukisaumu kwa kila mwezi siku tatu, Abdallah, Mwenyezi Mungu anakulipa moja mara 10. Qala ta'ala, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Ukifanya jambo limoja, jema limoja, Mwenyezi Mungu anakulipa 10. Na ndiyo maana atakayefunga siku tatu akawa amemaliza mwaka yuko anafanya fakaannama soma dahr, utadhani amefunga umri wake mzima kama utaendelea hivyo. Kwa nini? Kwa sababu siku moja inahesabiwa. Mwenyezi Mungu amesemaje? Man jaa bil ashrati, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakaye fanya jema limoja atalipwa mema 10. Waqulun muarrikhuna, wana kisa ambacho walikileta, lakini fiha maqal cha Imam Abu Yazid at-Tayalisi. Imam Abu Yazid at-Tayalisi kimeandikwa katika kitabu Al-Mustatraf fi kulli fanni al-Mustadraf, lakini usije ukakitumia kwa sababu njia zake si sahihi. Anasema raa fi manamihi, aliona katika ndoto zake ya kuwa anaingia katika kanisa. Wakana yauma khamis wa 20, ilikuwa siku ya 25, tarehe 25 za mwezi wa 12. Mnaijua hii siku ni siku walimwengu, baadhi ya walimwengu wanadai kuwa alizaliwa Mungu. Waislamu, akaona anaingia kanisa. Alipoona anaingia kanisa, kitu ambacho alikifanya, akamwambia huyo ambaye alimuona ndani ya ndoto, alivyoona anaingia kanisani, kisha akaambiwa utakapokwenda huko utatoka na jambo moja ambalo litawakusanya nyote. Akawa amezindukana katika usingizi wake, kisha akarudi tena kulala, akaona tena hivyo mara tatu, akaamka akaenda. Alipokwenda watu wa kanisa, kuna baadhi walimjua, thumma kisha wakasema dakhala alaina rajulun muhammadiyu, ameingia mtu wa Muhammad hapa. Mpaka wakaanza kumuuliza baadhi ya mambo. Katika hayo mambo walimuuliza, walimwambia kuna kitu ambacho ni kimoja ukikifanya unapata 10. Ni kipi? Akasoma hii aya, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Kisa njia zake sio sahihi, lakini kiko katika kitabu Al-Mustadraf fi kulli fanni al-Mustadraf sa Imam al-Ishbili. Warawa Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, Abu Huraira Mwenyezi Mungu amridhia alisema, auswani khalili, amenihusia mpenzi wangu. Alkhillatu ibadallah, khalil ni mpenzi ambaye yuko karibu na wewe sana. Bithalathin, amenihusia mambo matatu. Bisiyami thalathati ayami, nifunge siku tatu.
Nifunge siku tatu min kulli shahrin, kwa kila mwezi. Wa rak'atai duha, na rakaa mbili za duha. Ni swali nisiache rakaa mbili za duha. Wa an utira qabla an arquda, na ni swali witri kabla sijalala. Waislamu, neno rukud ni usingizi baada ya kuwa umetokwa na fahamu, inaitwa rukud. Qala ta'ala tahsabuhum ayqadhan wa hum ruquda wa hum ruqud, unahisi kuwa wako macho na ilhali wamelala. Lakini nuas huwa muqaddimatu naumi, lakini nuas ni mwanzo wa usingizi, unaitwa nuas. Na usingizi wenyewe unaweza kuwa usingizi ambao unakufanya ufahamu kile ambacho kiko duniani na usingizi ambao unakufanya usifahamu kile ambacho kiko duniani. Kwa hiyo, na pia unaweza kuwa usingizi ukakufanya katika lugha ya Kiarabu uko macho lakini umeghafilika. Wa minhu qawlu shair namu wala tastayqidhu ma faza illa nuwamu sumu wala tatakallamu innal kalama muharramu namu wala tastayqidhu ma faza illa nuwamu. Alikuwa anazungumzia kuhusu siasa, mkae kimya wala msizungumzi chochote na mlale, hawakufaulu isipokuwa wale ambao wamelala. Yaani taghafu, siasa sio yako, unaitakia nini? Kwa hiyo wa an utira qabla an arkuda, ni swali witri kabla sijalala. Ikawa witri Imamu Abu Hanifa akaiona kuwa ni moja katika faraid, katika swala za faradhi. Swala za faradhi ni tano, yeye aliona kuwa ni sita kwa kutumia hii dalili ambayo iko hapa. Wala lumum, swala za faradhi ni tano ambazo alitaja Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazitaja hivyo hivyo kuwa ni tano. Warawa Abu Dharri radhiyallahu anhu. Abu Dharri kana zahidan, alikuwa ni mtu ambaye ana zuhudi, ameipa nyongo dunia, na Mtume alimwambia utakufa mwenyewe, na kweli alikufa. Walimzika watu wachache sana ahlu. Annahu qala, alisema siku moja, yusbihu ala kulli salama min ahadikum sadaqa, kila mafasi maunganishio ya viungo yatakuwa kwa kila siku kuna sadaka. Hapa unatolea sadaka, fakullu tasbihatin sadaqa, unatolea kila tasbihi ambayo umeifanya ni sadaka, unakuwa umetolea viungo vyako. Salama, mnaona kila mkono una maunganishio, hichi ni kitanga na huku ni mafsal na kadhalika, na huku ni mafsal. Kwa hiyo hivi viungo ambavyo viko vinatolewa sadaka, lakini sadaka ipi? Sadaka ipi? Ni sadaka ya kufanya tasbiha. Wa kullu tahmidatin sadaqa, na tahmida ambayo ni moja, kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ni sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na la ilaha illa Allah ambayo utaizungumza ni sadaka pia. Wa kullu takbiratin sadaqa, na kila takbira ni sadaqa. Ismu marra ndio iko anatumia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha mema ni sadaqa. Kuamrisha mema ni sadaqa. Wa nahyun anil munkari sadaqa, na kuamrisha kukataza mabaya ni sadaqa, kitu ambacho kimekuwa adhimu katika nchi yetu. Bali ukiamrisha mema watu wanaona kuwa wewe sio muamrishaji mema, nilhali kuna vitu mkikaa kimya mwe wote mnapata laana. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun, walikuwa wakatazani mabaya. Mwenyezi Mungu akasema madama wakatazani mabaya, walifanya mabaya, kutokatazana mabaya, Mungu anahukumu kuwa na nyie mlifanya mabaya. Labisa ma kanu yaf'alun, ni mabaya waliokuwa wakiyafanya. Wajza min dhalika rak'atan, na hivyo vyote waizi vinakuja kujaziwa na rakaa mbili na vitosheleza kama hutoweza.
Rakaa mbili zinatosheleza. Yarkauhuma min ad-duha, anaziswali katika swala ya nini? Ya duha, hizo rakaa mbili. Neno rukuu inaitwa swala na sujud inaitwa swala, kwa sababu katika balagha wanasema itlaq al-juz'i wa iradati al-kulli. Kuna wakati unatumia sehemu na kuwa unalenga kitu chote kwa jumla. Mtu anaweza akakwambia huyu fulani ana mkono wa kudokoa dokoa, sawa? Nani mwizi hapa, mkono au yeye? Ha? Fulani ana mkono wa kudokoa, mkono ndio unadokoa au mkono ndio mwizi au yeye ndio mwizi? Ajibuni.
Mtu huyo mwizi Sheikh.
Ha? Yeye ndio mwizi, kwa sababu hata ukikata huyo mkono hautakwenda kuiba. Kwa hiyo Waarabu wakawa wametumia, mtu ukimchukia akikuchukia unasema ana jicho libaya, kwa jicho lake ndio libaya, yeye ndio mzuri? Hapana. Kwa hiyo likawa neno linaitwa itlaq aljuz'i wa iradati alkulli, kutumia kiwango lakini unakuwa unalenga vyote. Kwa hiyo akasema inatosheleza rakaa mbili ambazo mtu ataziswali kwenye duha, mwanzo wa mchana, mwanzo wa mchana. Infarada bihi Muslimu, na pia hii hadithi ye mwenyewe Imam Muslim aliipokea. Waislamu, kuna vitu ambavyo wote waelewe. Hadithi ambazo zimeandikwa katika Sahih Bukhari au Sahih Muslim, aliozitunga ni nani? Ni nani? Ha? Hadithi ambazo zimeandikwa kwenye Sahih Bukhari aliyozitunga ni nani? Imam Bukhari. Na hili ni kosa. Bukhari alikusanya maneno ya Mtume, zile hadithi alizikusanya tu akaziandika, sio ye mtunzi wa hizo hadithi. Mmenielewa vizuri? Alikusanya zile hadithi akaziweka kwenye kitabu, lakini sio yeye alitunga zile hadithi. Yale ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa asahu kitabin baada al-Quran. Kwa hiyo mtunzi wa ile Sahih Bukhari sio yeye alitunga yale maneno, yeye alikusanya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati mnazungumza, kumbukeni kuwa hivi sasa tumezungukwa na watu wabaya, makundi yote potovu yako yanakuja taratibu, yanatusogelea, yanatusogelea, na hivi yalishafika kwetu. Madama yako ndani kwetu chumbani, kuingiza shubha ni dakika mbili. Lakini Bukhari aliwahi kukutana na Mtume zaidi ya miaka 600 na imepita, anakuambia vipi atunge hadithi? Mnaona matatizo. Wewe hapo unaanza, ni kweli kabisa, unaanza kuingiza kitu, kuingiza kitu, kuingiza shubha. Waislamu, ni vyepesi kuliko kuitoa. Mnanielewa vizuri? Waliopotea hao watu au ashabul bid'a au zanadiqa au almurtazaqa, wao ukiwauliza wanakuambia nani alishaka kuja kwetu kutuambia, na tuko tayari kwa wakati wowote. Lakini wanaoendaga wanaweka sharti, twende chumbani kwetu, twende maofisi yetu, sisi na huko wapi? Njoo msikitini tu tukwambie, au tukukute msikitini wakati wowote. Mnanielewa vizuri? Lakini wakikuingiza hiyo fikra, lakini bwana, kama sio bifu ni nini? Sio hivyo? Anaingiza kitu kinaingia akilini. Kikiingia akilini, wewe unabaki unaweweseka, haujui uende wapi. Lakini si ni kweli? Mimi nadhani tu ni tatizo gani? Tatizo lingine. Kwa kuingiza shubha ni ndogo. Tizameni katika Bidaya wa Nihaya ya Ibn Abul Fida, wanasema aliyomuona Maryam kwa mara ya kwanza ndio alikokota ya matatizo ya ulimwengu. Nazungumza, natoa reference ili msiendi mbali.
Katika bidaya wa nihaya aliyomuona Maryam Yusuf, Yusuf alikuwa anaitwa Yusuf, sio Yusuf nabii. Mtunzi wa kitabu Abil Fida ndo anasema aliyomuona mara ya kwanza anatoka kwa lile pori anabeba mtoto, alisema neno ayambutu zar'a biduni alma, hivi mmea unaweza ukaota ilhali hakuna maji? Hilo tu. Mnanisikia vizuri? Ndo limekokota ulimwengu mpaka leo. Shubha ni mtoto wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, alizini kwa Mayahudi. Wayahudi Jesus, Yesu hana nafasi, ni mtoto wa zina. Wayahudi hao ambao mnasikia. Lakini kwa Manaswara ni Mungu. Na kwetu sisi Waislamu anaitwa nani? Mtume. Kwa maana hiyo ukitazama shubha kuiingiza ni vyepesi, kuitoa sasa unaweza ukatumia umri na miaka huko unatoa shubha kwa dakika moja tu ambayo mtu aliweza kuingiza. Aisha kutumia kuwa alizini ni wakati Mistah anakwenda na Aisha, anaingia na Madina, yuko nyuma Aisha kwenye ngamia na Mistah yuko anapeleka ngamia. Alipoona Abdullah ibn Ubay ibn Salul akatizama, akasema wallahi ma salimat minhu wa lam yaslam minha, huyu mwanaume akusalimika kwake na huyu mwanamke akusalimika kwake. Matokeo mpaka leo vitabu vinaandika kusahihisha ili tokeo ya kuwa hakuzini, mpaka leo wanamtuhumu zina. Kwa hiyo kuingiza shubha ni kitu chepesi. Ndio maana mtu anapozungumza Imamu al-Bukhari au Imamu Muslim ni mtunzi, yani aliandika zile hadithi, anakuwa amekosea, alikusanya akaandika pale, sio yeye alizitunga. Maneno ya mtume aliandika ndio ambayo tunayasoma. Wal khatu yabqa zamanan ba'da katibi wa katibu al khatu tahta al ardi madfun. Na mtu akiandika mwandiko unabaki milele. Hivyo hivyo neno linabaki na mwandiko unabaki. Ukiwa umeandika vitu porojo, watu watasoma hivyo hivyo porojo. Na ukisema vitu porojo hivyo hivyo watu watavizungumza kulingana na historia, kwa sababu haina dasturi na tabia ya kuondoka historia. Ndio maana mnasikia tunasoma watu na nini ili tupate kujua wapi tutakanyaga. Wewe ukithubutu hata siku moja kusema neno halitaisha. Kwa hapa tumezungumza infarada bihi Imamu Muslim, hii hadithi aliipokea Imamu Muslim, ndio aliandika, lakini sio kwamba alitunga haya maneno. Rahmatullahi ala a'immati muslimin. Wattafaqa ala nahwu min hadithi Abi Huraira, lakini kwenye hadithi ya Abu Huraira walikubaliana yeye na Imamu al-Bukhari, yeye na Imamu al-Bukhari walikubaliana, wakasema kullu salama ay kullu adhmin wa mifsali, kila mfupa na maunganishio yote haya, wa asluhu idhamu kaffi wal akari, na asili yake ni mifupa ya mikono hii ambayo mnaiona. Mnaona hapa kwenye kidole kuna mafsal, kuna salama huku kote huku. Hizi ni mafasi na mifupa. Na mifupa kanuni, hakuna mifupa inaendaga moja kwa moja. Vipi tungetembea? Lazima paweko mafasi ili tupate kuweza kufanya haraka. Kwa hiyo salatu duha salatu mubarakatun adhima, swala ya duha ni swala yenye baraka kubwa. Nususun jaat nususu kathira an nabiyina sallallahu alaihi wasallam fil hathi alayha, zimekuja dalili nyingi zinakuja kuhimiza hiyo swala watu kuiswali, watarghibu fiha, na kuwapupisha watu wao wakiswali hiyo swala, wa bayanu adhimi thawabiha, na kubainisha thawabu nyingi ambazo zinapata. Watu sama salatu duha, na ikawa imeitwa hiyo swala ya duha liannaha tusalla fi alwaqti min al-yawm, inasaliwa katika wakati ndani ya siku. Waislamu, mtunzi wa kitabu akaenda akasema yabda'u intihaa waqti nahi an salati ba'da al-fajr, inaanza baada ya katazo ya wakati ambao umekatazwa. Maana kuna wakati ambao umekatazwa katika dini kuswali, wakati kajua kanataka kuchomoza umekatazwa, kwa sababu washirikina walikuwa wanasali kwa wakati na wanadai kuwa wanaabudu waungu wao kwa wakati. Wakati nahi ni swala baada al-fajr ila qubaili waqti zawal biqalil, Na kabla ya wakati kuondoka kumili kidogo, mfano mpaka saa 5:30 swala ya duha ikigali. Wa afdalu ma takunu hadhihi salatu inda ishtidadi hararati shams fi muntasafi duha, na vizuri wakati inakuwa ina malipo bora inakuwa ni wakati kuna joto. Warabuni, kwa wale ambao mlisha kwenda Warabuni mnajua kuna wakati joto linakuwa kubwa mpaka watu inafikia serikali zinakataza subirini kidogo, kwa sababu muda hauruhusu tena kutembea, inakuwa matangazo. Kisha akasema wa salatu duha rak'atan, swala ya duha ni rakaa mbili, rakaa mbili. Wa kullama zada fa huwa al-afdal, ukizidisha ni vizuri, au arba au sita au thamani, ukisali nne au sita au thamani au nane ni vizuri. Wa huna mas'alatun fiqhiyatun shahira, na hapa kuna masala ya kifiqh. Mkipita mara nyingi sana wanaposwali swala ya witri kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna wakati wanaswali swala rakaa nane kwa talamu moja, sawa? Al-afdal wal aula wal arjah ni kuswali kwa salamu rakaa mbili mbili kwa salamu. Unanielewa hapo? Witri yani swala za usiku zote, aula wal arjah, bora na aula na nguvu ni kuswali swala za usiku mbili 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 mbili. Madalil salatu llaili mathna mathna mathna. Mtume amesema swala za usiku mbili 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 mbili. Tuko sawa? Lakini swala za mchana amesema Imamu Shaukani katika Nailul Awtar, swala za mchana unaweza ukazisali kwa salamu moja hata zikiwa nne, kama duha, msije mkasema duha. Sawa? Unaweza duha inajuzu kusali nne au nane. Mmenielewa vizuri? Wa minuna, na hapa ndipo panakuja masala ya kifiqhi. Aula bora tuswali usiku mbili mbili, lakini mchana tukiswali mbili mbili, tukiswali kwa salamu moja nne au sita au lillahi darrun inafaa. Anna Nabii sallallahu alaihi wasallama yusi ashabahu bi thalathin, Mtume aliwahusia masahaba zake kwa mambo matatu ambayo ni bora, fadailul amal wasiyatu mutakarrira au swabia ghairu wahidi. Aliwahusia maswahaba, sio maswahaba mmoja. Unaona kama haikuwa ni jambo la kawaida, alimuhusia huyu na akaenda tena akamuhusia huyu na akamuhusia. Na hivi wakana dailanul anbiya, na ndio ilikuwa hali ya mitume wanapotaka kuondoka dunia, wanawahusia na watu wao, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Lakini watu wabaya kazi yao ni kuhusia mabaya, wanahusia mabaya. Na watu ambao kidogo sheria haijanoga wanaweza wakahusia vibaya kwa sababu labda wako mbali na madarasa. Mzee anakuambia jamani, mimi nikifa msiuzi nyumba, kaeni, itakuwa inasaidia saidia, mtu akishindwa ujumba anakuja, maisha yakimpiga anakuja. Hadi wasia hii sio wasia yenyewe. Wasia ni kuuza, kila mtu yende kwake. Murdhawil qurba yatazawaru wala tatazawaru. Mirathi inasema ni lazima tugawe, lakini sasa tunaiweka inakuwa ni monima, iwe ni kumbukumbu ya baba. Mnanisikia vizuri? Lakini yeye baba mwenyewe ameshindwa kutunza kumbukumbu ya baba yake ili tumjue labda baba yake. Mathalan, wengi katika sisi wa babu zetu mnajua makanu muslimina hum, hawakuwa Waislamu wengi wao, sio hivyo? Sasa kwa nini ameshindwa kutunza na yeye ile ya baba yake? Ni dalili ya kuwa hichi ambacho anatuhusia kwa sababu hayuko karibu na madarasa, amehusia kitu ambacho kinagonga sheria, kwa sababu sisi tutakapoondoka watoto wetu watapigana. Tumezaliwa tuko watano, mimi nina watoto, wewe una watoto, huyu ana watoto, huyu ana watoto. Sisi hatuna shida. Kaka yangu akisema nitakaa kimya, sio hivyo? Lakini subiri tuondoke uone vita ya tatu ya ulimwengu, harbul alamia thalitha. Kwa nini? Kwa sababu tulipata wasia mbaya.
Usia haukuwa sahihi. Kwa hiyo wakati mitume walikuwa wakihusia wanataka kuondoka dunia, walikuwa wanahusia mema. Matabuduna min ba'di waswabiha Yaqubu bani. Yakubu aliwahusia wanaye. Anawahusia nini? Aliwaambia matabuduna min ba'di. Hilo neno la ilaha illa Allah aliwahusia wanaye, kisha akamwambia mimi nikifa mtaabudu kitu gani? Wakamwambia naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq. Hizi ni usia. Nuh alayhi salam ni katika mitume muammarin, waliishi miaka mingi mno. Lakini wakati alitaka kufa alimwambia mwanangu, dunia ni kama mlango unatoka huku unaingilia huku. Maana dunia ina tabia mbaya, ukiongeza mwaka inafikiri inakuwa tamu zaidi na projet nyingi. So hivyo inakuwa na rangi, inakuwa ladha yake inakuwa imekolea zaidi. Hawa ni mitume wanaohusia. Kwa hiyo ndugu zangu, na kuna wengine wanahusia hivyo hivyo mengine ambayo sio, akiwemo na nikumbusheni shairi ambaye alihusia. Nikumbusheni Khutaiba, huu ni mtunzi wa mashairi katika adabu hawakosagi kumsoma, hauwezi ukakosa kumsoma. Alikuwa ni mtu yeye anatafuta riziki kwa ulimi wake, ana maneno makali sana. Unajua kuna watu wanajua matusi, walihifadhi dictionary ya Kiswahili au ya lugha ambayo wanaitumia. Khutaiba akana mimi alitukana watu wote mpaka akakosa watu ambao watawakao watukana. Watu wamehama kijiji, hatuwezi, matusi yamekuwa mengi. Na zamani kanu walikuwa wanaishi wayantakiluna na wanahama kulingana na majani ambayo yapo ili mifugo yao ipate majani. Kwa hiyo kuhama ni vyepesi, sio kama leo. Anachukua hema lake anahamia kwingine. Matusi yamekuwa mengi, akakosa mtu wa kumtukana, akajitusi mwenyewe. Aralia wajhan qabbaha Allahu wajhahu faqubiha min hamlin wa qubiha hamil. Anaona, anasema naona uso wangu, alijitazama mwenyewe akasema naona uso wangu, Mwenyezi Mungu audidimize uso wangu kweli kweli, nimebeba uso mzito, na aliyoubeba kweli kweli sio wa kawaida. Kajitukana. Lakini siku anataka kufa, kila mtu akitaka kufa yakunu munkasiran, lazima awe mnyenyekevu, isipokuwa Farazdak, isipokuwa Khutaiba. Siku anataka kufa anasema unatuamrisha nini? Unatuhusia nini baba? Anawahusia wanaye na ndugu zake wake pale, usikum, na kuhusieni bi an tuqassimu amwala ala dhukuri faqat, muwarisishe wanangu wanamume tu, hataki mali zende pangine. Yani parsela zangu, ngamia zangu, pesa zangu ni za watoto wa kiume wangu, wanawake msiwape. Akamwambia kwa lakini Mungu kahusia na kaamrisha wagawiwe mirathi wapate watoto wa kike. Lirijali nasibu mimma taraka alwalidan. Kisha akasema walinisa nasibu, na wanawake pia wana haki. Akasema wa ana amuru bidhalika, na mimi naamrisha hivyo. Mungu ameamrisha na mimi naamrisha wapewe wanamume, wanawake wasipewe. Akamwambia sasa kuhusu majirani zako ambao hawana kitu, kwa sababu pakigawiwa mirathi watu wakihudhuria kuna ladha na harufu ambayo mtawapawapa wale. Wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin, wakihudhuria masikini na katika familia ambao hawatarisi. Kuna watu katika familia hawarisi lakini wamo dhawil arham. Mungu anasema wapeni hata kidogo. Yakasema kwa maskini na watangazia na wahusia ayatasaalu nas, ayasalu nas, na wahusia kuombaomba watu. Wakamwambia unawahusia kuwaombaomba? Ndio. Kwa nini? Akamwambia fa innaha tijaratun lan tabur, ni biashara haiombagi. Mumnishakaona wanaomba hawaombi. Tizama usia jinsi ulivyokuja. Mtume anahusia usia ambao una manufaa, na kuna watu wanahusia ambao hauna manufaa. Wakati tunahusia lazima tujue tunahusia usia ambao unawafikiana na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwenendo aliokuja nao Rasulul Umma wa Sayyidul Thaqalain.
Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo mafunzo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo alitupa mambo matatu. Funge ayyamul bid, tuswali rak'atai duha, rakaa hata mbili za duha, kisha tufanye nini? Tuswali witri. Huna ala alaqal, wakati alitumia anasema kwa uchache usikose hata kusali mbili, kwa uchache. Ndio maana Mtume alivyozungumza kwenye ndoa alisema la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adli, ndoa haipo, haitimu, ndoa haipo kabisa mpaka pawe walio wa ndoa na mashahidi wawili kwa uchache. Mashahidi wawili, hata wakiwa milioni hakuna shida, hakuna shida. Ma aqallu ma yanaqidu bihi adadu nikahi, ndoa inafungwa idadi yake ya chini mashahidi wawili. Na ndio maana ndoa kama ndoa ikikosa watu watano sio ndoa, lazima waweko. Mama harusi ambaye anaitwa arus duna ta marbut, anaitwa arus. Kisha haris ambaye ni mwanamume, ndo baba harusi wanamuitaga hapa kwetu abul harusi. Sijui vilitokaga wapi hapa kwetu, napo kunaweza kumfanya mtu apoteze fahamu kweli kweli. Huyu mtu kwa Kiarabu anaitwa nani? Haris. Huku kwetu Burundi tunamuita abul harus. Kisha shahidan, mashahidi wawili, kisha wali wa ndoa lazima waweko ili ndoa ya Kiislamu itimie. Kwa hiyo akalu idadi ya chini kabisa ya kuswali duha ni ngapi? Mbili. Ukisali nne, ukisali sita, ukisali nane, mwenyewe utakuwa unataka kujikurubisha kwa Mola wako Rabbul Izzati